Good place for adventure. Let us take you in as we are going to visit the 14 Falls. You know, I've heard about these things for so long, but today I decided to take you to the place, my viewers.
The history of Fourteen Falls is as captivating as its nature beauty. Originally known as the Great Fourteen Falls, these cascades have been a significant landmark in Kenya for centuries.
Hey,
The falls derive their name from the 14 separate waterfalls that form as the Athi River plunges over a series of volcanic rock formations.
Guys, this is Fourteen Falls, a better place for adventure.
Historically, Fourteen Falls served as a meeting point and gathering place for local communities, including the Kikuyu people who have inhabited the region for generations.
You see people are having fun, taking pictures. It's a good place for adventure, guys. Guys, me, I'm a little bit afraid. This place is not easy.
The falls held spiritual significance for the communities, often regarded as sacred sites where rituals and ceremonies were performed.
Na hiyo maji iko na speed. Alafu baya ni mawe. Yeah, juu ya hiyo mawe.
Wewe utapeana
Hakuna, we pigana, piga picha tu.
wewe piga.
Sio lazima utupige sisi wote, piga hao.
to honor nature and seek blessings from the gods. During the colonial era, Fourteen Falls attracted attention for European settlers who marveled at this beauty and potential for development. In the early 20th century, efforts were made to harness the power of the falls for hydroelectricity generation. However, these plans were met with resistance for local communities who recognized the falls' culture and ecological importance.
Wanyama ushachukua sana. Wanyama ushachukua sana.
Because there are 14 all of them, the waterfall.
Oh, just up.
Yeah, that's where you count from this side of Kiambu to Machakos side. They are all 14.
Oh.
Yeah.
Kuna boda iko hapa. Hii ni river.
This is a border, Athi River.
Oh, hii ni Athi River.
Yeah, border
Hey,
Hii bado inashikana iende nini kwa Chania Falls.
between those two counties. Chania Falls ni ya upande wa Tana.
Oh, hiyo ni ya Masinga Dam.
Hiyo
Photographer naye hapa aache watu.
Just take on top.
Oh, okay. Nisiweke direct ndani.
Unaanza rekodi ukiwa hapo. Waoji, waoji, waoji.
Acha mimi nikalie huku. Unajua uzito wangu ni hiyo yenu nyinyi wote.
Waoji, waoji.
Tuwahoji. Wenyewe wanaona watu wanaogopa hapo, utawahoji sasa nini? Wewe ndo tunafaa kuhoji juu wewe ndo unajua hapa tuko wapi. Nisonge.
Mimi niko Kangale. Maria haonekani. Maria haonekani.
Tuko na kapiteni wetu the other side.
You can stand up if you want. Don't fear.
Tunagonga mawe, tunagonga mawe. Huyo ndio break. Wengine hao tunawaacha. Hamtaki kwenda na sisi?
Over time, Fourteen Falls became a popular destination for tourists and nature, drawing visitors from across Kenya
Fall.
Bala mbalabu.
and beyond.
Kawinja aende okay. Mate. Me mambala naku. Naku yulu me. Tiwala ngene usanga. Maboni yeo. You can stand up. You can stand up. Now feel up and like this. Namna hii.
Wewe.
Namna hii.
Acha mchezo wewe.
Namna hiyo.
Wewe!
Feel up.
Acha mchezo kama hiyo.
Una feel breathe, yani unafungua roho.
Ah ah.
Feel up.
Unafungua roho.
Hatunafungua roho.
Mama.
Roho iko wazi.
Mkubwa, simama.
Ah ah. Ati simama.
Oh, ndio mpango wake.
Wewe
Unaniambia tu venye naweza swim kwenda aje. Yo.
Angalia direction ya kuswim.
Bora hata unajua kuswim. Mimi sijui hata moi. Hapa ni kudipa.
Msijali, naweza waokoa nyinyi wote. Shida tu ni vile mtakunywa sewage.
Iko na water guard ndio unaona iko hivyo.
Water guard na plastic zote ziko ndani.
Water guard inatoka kwa choo za Nairobi.
Wewe umetupanga bro.
Ulikuwa unavuka aje hivi?
Hmm?
Hivi.
Lazima ingeenda riding.
Eh.
Oh.
Tunaenda stage ya Migingo.
Oh, hiyo ndio stage ya Migingo.
Then we walk to the fall.
Sasa hapa ni kudip kama kuna mawe.
Then we will see everything. Hapa si deep sana.
Si sana.
Oh.
Eh.
Inaweza kuwa kama mita ngapi?
10 to 20, 10 to 5.
10 to 5.
Eh.
Ehe.
Newe ne mute.
Wewe ni hatari bro.
Ni more than that.
Mimi unajua mimi najua ati tunaenda hivi, tunaenda.
Tuzunguke huko.
Eh?
Nilikuwa najua tunaenda hivi.
Eh, ile long boat ride si nilikueleza 15 msee, twende hiyo.
Hapa hivi hizo nini mudfish zitanikula.
Hapana, sina kupea
Tuteremke huko.
Na hiyo mudfish ikulangi watu.
samaki hivyo. Ah, hiyo si ni chakula.
Kuna
Wewe ulisema hivi.
Its accessibility from Nairobi,
Eh.
Bana ningebagenia.
wanauza.
Eh, si kuna mpea
the capital city,
Ule alikuwa nazo hapo.
Wewe ulisema hivi.
Hata nione venye anauza aki.
Cheki bro.
utaenda na moja, nitakuonyesha.
Wewe ulikuwa unasema hivi.
Ako pale nazo. Ndio ule.
contributed to its popularity as a day trip destination.
Huyo anatafuta.
Inakuanga tu ni kuweka kwa mafuta. Inaiva kama kuku.
Mbona hawapigi Ni
Alafu huko
Iko na
poa kwa
ndani
iko fiti sana.
watoto.
brother
Haina
Hainanga mfupa.
Zito.
alafu inakaa nyoka huko.
Huko ndani tuko na other activities.
Kichwa ni ngumu hapa hivi.
Aha.
Kuna diving. Nataka kuwatch diver.
Eh?
Mimi.
Wewe na bei hata tunapata.
Sasa
Kuna venye na dive.
Lakini
activity zenu ziko expand ndio sasa.
Nakwambia hii na umetupiga hesabu ingine safi.
Na hapo sasa mkisema 500 mtu mmoja ule hakutoa na alikuwa sha cross atafunga macho ama?
Yeye hajalipa, yeye mwenye amecross.
Haya, wake up. Welcome to Migingo Island. Eh?
Hii ndio Migingo Island.
One by one.
Let's wear our shoes now. Ama we'll stay like that.
Hey, pole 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 pole. Pole.
Kanyanga, angalia, kanyangani hizo mawe twende.
Niliona jamaa kutoka
Oh.
maji
Kuna time fulani maji ilikuwa mingi, jamaa alitolewanga hapa na chopa. Alikuwa amekaa sijui wiki ama 3 days.
Walai. Alikuwa na swim. Alikuwa na swim.
alikuwa na fish kule ndani. Unajua si hizo waterfall kuna zile caves ziko huko ndani. Sasa fishermen wanakuja usiku. Maji ikampata
Oh, so alikuwa nani? Alikuwa hai.
Aliishi hapa siku 3 bila kula bila kunywa. Hakuwa kwa maji ndani, si alikuwa anakaa hapa.
Today, Fourteen Falls continue to be a cherished nature wonder.
Nini?
Unaona watu wanakupanga kama maji na kuanga hapa.
Unaona hata huko inakaa mawe pia iko hivi.
Guys, this is the 14th fall. If you count them from this side to the other side, they are 14. Let's try to count. They're like 1, 2, 3. I don't see from the middle. Let me start from this side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3. I don't know if I counted well, but they are 14. Hautaki kuvuka huko? Unaogopa? Aache mchezo.
Protected as part of the Athi River Conservation Area. Visitors can admire the cascading waterfalls, take boat rides along the river, and enjoying the picnic
Alafu inachajiwa how much?
amidst the scenic surroundings.
Hiyo diving peke yake.
Yeah. Yeah.
Guys, you see, I've reached the highest level. So now I can show you the falls well. And from this side, you can be even able to count them. Sasa hiyo side venye jua iko huku moto.
The falls remain a symbol of Kenya's rich culture heritage, enduring beauty of its nature landscape.
Guys, you see, it's a good place to visit, but I'm not sure about my voice because the waterfall has a very big noise. As you can see, guys. You see, water is even flowing on my hand. I'm trying to protect my... Hey, water, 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 water. Hey! Nikuje.
Sasa hii hapa pia ni nafinya wapi?
Kwa position kama huku hivi ingekuwa poa. Rudi. Na hawa ng'ombe wanakujanga huku wanatokanga wapi? Ng'ombe.
Ng'ombe wanakutoka.
Oh, hiyo the other side haiko deep.
Lakini ng'ombe wanajua kuogelea.
By the way, ng'ombe wanajuanga kuogelea.
Eh, ng'ombe anajua kuogelea.
Umbwa pia anajuanga.
Wewe just wewe.
Oi, oi, oi.
Weka ishike chini, ikishika tu chini ni hivyo.
Unaenda wapi?
Unasukuma.
Tunaenda ng'ambo.
Alafu tuende huko.
Sasa
Eh? Najua utatusaidia, sisi utaruka tu kwa maji.
Unauliza steering iko wapi na unashika mnene.
We, kapteni amesema tukienda huko hatatusaidia. Kila mtu ni kuruka tu venye ataweza. Niliona haikuwa kwenda straight.
Sasa niendeshe. Kalia pale.
Acha nikalia.
Hey! Oh. Lazima kuwe na mtu pessimistic kwa hii maisha.
Lazima azungushe kwanza.
This is the 14 Falls that we came to discover today, guys, and I'm sure that the video amazed you. If so, kindly give it a thumbs up. And if you're still new to this channel, subscribe
Hatukuwa tulikuja poa hivi.
so that you can be notified on our next video. Thank you.